Si wako kwenye
Ukipiga hesabu unaona, si tulikuwa tunaambiwa hapa bana, Al Ahly ni timu mbovu, imechoka, si shosti wa nani, tutakwenda kumfanyaje?
Mtu sare na Simba.
Tuvae tu misuli yetu twende. Kilichotokea kiwanjani ndicho ambacho wenye maarifa tulikuwa tunasema wa concentrate kwenye mpira na tuachane na porojo. Porojo hazitotufikisha kokote. Matokeo yake tumetoka kiwanjani tumesikia porojo nyingine. Makamu anatuambia ameambiwa na mtu wa Al Ahly kwamba wao na Al Ahly ndio watacheza fainali.
Wacha bwana.
Sasa tumefikia huko.
Bwana umenikumbusha hiyo ya moto sana, unajua Jemedari Saidi.
Makamu anahojiwa anasema si mimi nilikuwa na mtu wa Ahly amesema Yanga na Ahly ndio watacheza fainali.
Yani
Sasa tunacheza fainali kwa kuambiwa au
Labda makamu kaamua kumjibu mwenzake.
nani?
Kwa sababu
No, unajua mpira wetu
namkumbuka na CEO wa Simba,
Lakini
no, sio CEO, ni mwenyekiti wa bodi.
mwenyekiti wa bodi naye alitupa ile.
Mwenyekiti wa bodi alituambia kwamba alikuwa South
Alitupa ile.
Kuna mtu wa FIFA alimwambia.
Africa. Kuna mtu wa FIFA alimwambia kwamba timu yake inacheza vizuri kuliko Mamelodi.
Ndio. Ndio.
Yaani yule mtu alikuwa kwenye fainali.
Ndio.
Akaangalia ile mechi ya fainali ya Wydad na
Ndio.
na Mamelodi.
Mamelodi.
Ndio.
Akaona mpira ni wa kawaida kiasi kwamba akamwambia bana, yani timu yako inacheza vizuri sana.
Sana. Simba hiyo, Simba hiyo. Ndio nasema jemedari, huyu makamu wa rais wa Yanga Arafat Haji, inawezekana anamjibu yule kwamba
Yaani nchi bana hii. Ndio mimi nimesema kwanza viongozi wetu wajue wanaongoza binadamu, wanaongoza binadamu wenye maarifa, wanaongoza kipindi kigumu, kwa sababu kipindi hiki vijana wengi wana maarifa, wanayapata maarifa, wanakwenda shule, wanaangalia internet inaruhusu kufanya vitu vingi mtandaoni, kujifunza mambo mengi mtandaoni, kupanua maarifa yako kwa kiwango kikubwa.
bwana.
Kwa hiyo unapojaribu kuwa address hao watu, unatakiwa uwe umejipanga, kwa sababu sio unawaambia tu jambo ambalo kesho kutu baada ya dakika 3 mtu ataangalia ataona, huyu kiongozi anasema kitu gani? Unaelewa? Kwa sababu haiwezekani Simba ikawa bora kuliko ni Mamelodi kwa kuambiwa na mtu. Haiwezekani. Na wala haiwezekani Young Africa ikacheza finali kisa kuna mtu tu akasema tutacheza finali.
Yani kume
Haiwezekani.
Naam.
Kwa namna ambavyo unavyoona mwenendo wa Yanga, matumaini yawepo kwa wananchi.
Naam.
Ndio, ndio.
Ni mechi mbili tu ambazo hajafanya vyema.
No, mimi kwangu Young Africans wanapaswa kupata matokeo bora kuliko yale ambayo walipata miaka 25 iliyopita.
Sawa.
Yaani kwenye group stage ya safari hii kwangu Yanga wakishinda mechi itakuwa ni mafanikio.
Acha bwana.
Yes.
Okay.
Washinde mechi. Kwa sababu the last time hawakushinda mechi.
Okay.
Yaani ile 998 ilikuwa ukigeuza msimamo hivi Yanga anakuwa anaongoza.
Okay. Geuza.
Yaani msimamo ukigeuza chini juu, kwa hiyo Yanga anakuwa anaongoza. Na leo hii ukichukua msimamo ukiangalia ukiugeuza hivi Young Africans wanaongoza. So kwangu mimi sawa, mafanikio ya Young Africans ni kushinda mechi. Itakuwa kwao ni matokeo bora kuliko yale ambayo waliyapata miaka 25 iliyopita. Kwa sababu unajua kila mtu malengo ni tofauti.
Yeah.
Sawa. Simba hapa amecheza back to back robo finali. So kwambia kwamba malengo yangu ni kucheza, ni kuvuka robo finali, niende nusu finali. Unaelewa? Sawa. Lakini Young Africans hata kwenye group stage ya Champions League bado hawajashinda mechi yani.
Sawa. Ndio. Kwa wakishinda kwa ni mafanikio.
Kwangu mimi wakishinda mechi sina ninachodai.
Wakivuka wakienda robo finali.
Bonus.
Ha?
Na wanakwenda Yanga robo finali
Yes. Yes. Wakienda robo finali bonus.
Ndio.
wenye
Na unaipa nafasi lakini Yanga kwa namna unavyoitazama.
Wakienda robo finali ni bonus. Lakini kwangu malengo kwanza washinde mechi.
Ndio.
ambao wanakwenda kuishindia away mbele ya Medeama.
Ghana huko.
Inshallah. Inshallah.
Basi sawa. Naona hapo tumekaa vile. Wilson Oruma, hebu tusaidie goli ambalo lilifungwa Yanga.
Naam.
Uzembe unazungumzwa zaidi. Yaani haukutakiwa kufanyika uzembe wa namna ile katika mechi kubwa kama ile, kwa sababu ukifanya uzembe wa hivyo unaadhibiwa, na ndio kilichotokea.
Ya, nafikiri ni aina ya bao ambalo linazuilika. Yes, yani defense line ya Young Africans walikuwa wanaweza kufanya better kuliko na ambavyo walifanya. Na nafikiri kulikuwa na kukosa mawasiliano kwa sababu ile cross ilipigwa, Na ukiangalia kwenye ndani ya boksi la Young Africans kulikuwa na watu watatu ambao walikuwa wanaweza kutoa msaada ile bao lisitokee.
Yeah.
Kwanza alikuwa nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto, golikipa alikuwepo, Ibra Baka alikuwepo pia kwenye eneo la boksi.
Bakari Nondo. Job.
Sasa nafikiri kama kungekuwa na mawasiliano kati ya Mwamnyeto na golikipa, nafikiri Mwamnyeto ule mpira alikuwa na nafasi ya kumwachia golikipa, kwa sababu ninachokiona ni kwamba Mwamnyeto amelazimisha kupiga kile kichwa mpira ambao ulikuwa ni umemzidi. Umeelewa?
Na Djigui Diarra aliita pale.
Yes. Matokeo yake akapiga kichwa cha kupasia, kwa sababu kwenye vichwa pale ndani ya box tunasema kuna vichwa vya aina mbili. Kuna kichwa unapasia,
Aka assist.
Ndio.
alafu kuna kichwa unaokoa. Umeelewa? Sasa pale alipaswa kupiga kichwa aokoe, lakini kwa sababu mpira ulikuwa mrefu, maana aliugonga kidogo katikati ya utosi.
Ya kichwa.
Sawa. Matokeo yake akampasia Percy Tau, na wakati huo golikipa ameshatoka, ameshakuja hapa kwa Mwamnyeto. So Pesi akapasia tu kwa urahisi kwenye kamba. Na ndio maana mwanzo wakati tunazungumza kuhusiana na Master Gamondi kama ni sehemu gani ambalo walikosea kimbinu, nikamwambia mimi kwangu sioni kama kuna eneo ambalo mwalimu alikosea, lakini makosa ya aina hii kwenye eneo la box la kujilinda, lakini pia makosa kwenye box la kushambulia, yote hayo ukiyaweka unaona kwa kiasi kikubwa sana yamewagharimu Young Africans.
Ndio. Bini Kasumari, kwa mwenendo wa Yanga kufungwa mechi moja ya kwanza.
No. Kwanza mimi nataka kuchangia hapo. Unajua watu wengi wanamlaumu Mwamnyeto peke yake. Pale kilichokuwepo ni mawasiliano madogo kati ya beki na goalkeeper wake.
Ndio. Na kipa.
Sisi wote tulikuwa mbali, hakuna aliyesikia. Sometimes goalkeeper anakuja tu asemi, unafikiri beki atafanyaje?
Nasema jitume.
Atajitoa tu kutaka kuupiga huo mpira. Kwa hiyo kama itathibitika kwamba goalkeeper alimwambia my ball, si ndio? Alafu wewe ukang'ang'ania kupiga ukatoa boko, then wewe uko kwenye matatizo. Lakini goalkeeper several times keeper anakuja tu, anajua mimi nakwenda kudaka, si ndio? Bila kumwambia beki. Beki hawezi kujua tu kwa sababu anakupa mgongo na yeye anachokiona ni mpira uko hapa. Napaswa kufanya nini? Napaswa kufanya clearance. Na kwa wakati ule mpira unaodondoka kwa pale, katika hali ya kawaida kama kungekuwa na watu wengi, Mwamnyeto alikuwa kashaokoa kusaidia, ameshaokoa kusaidia timu. Kwa sababu ameupiga mpira bado haukwenda mbali, lakini ulitoka kwenye eneo tata zaidi ukadondoka sehemu ndo Percy Tau akae. Lakini goalkeeper tayari ashakuja kwa mgongoni.
Lakini jemedari, samani Mwamnyeto kwa nini asingerudisha kule ulipotoka? Amedondoshea ndani.
Mpira ushakuwa mrefu. Kama hebu kaangalia video, Mwamnyeto amejinyoosha mpira hata hajapiga hapa.
Na alikuwa na force.
Amelazimisha kwamba nikiuacha huu mpira nyuma sioni mtu.
Kuna mtu sawa sawa.
Unaweza ukamkuta mtu tukafungwa goli.
Kaweka.
Kwa nitakachopaswa mimi kukifanya ni kuhakikisha mpira huu unaofanyaje na unodi. Hata kama unataka kwenda huko, ukisimama goalkeeper anaweza akaja kuokota hapa.
Na upoteza.
Haya ndo majukumu ya beki.
Lakini mwishoni pale Kazumari nilikuwa namuona kama Jigi alikuwa anamcomplain
Sawa?
Bakari.
Mwamnyeto.
Ndio.
Mimi sikatai. Tuna uhakika kama Diarra wakati anatoka alisema,
Ukitazama ile video unamwona kama anaongea.
asiposema
Ndio.
Yes.
anaongea kitu pigwa goli lishaingia.
Ni kama alikuwa ana complain.
Hata wakati anatoka kwenda alikuwa kama anaongea.
No, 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 no. No, no, no. Unajua goalkeeper anapaswa kutoka kwa sauti kubwa. Jamani, mimi nimehudhuria kozi za goalkeeping mbili za FIFA.
Na umecheza mpira kuliko sisi wote hapa.
Za FIFA. Ni hivi, goalkeeper anaambiwa kabisa, toka kwa sauti, sema kipa, watu wote wanakupisha.
Sawa. Sawa.
Si ndio?
Sawa sawa.
My ball, mtu anapisha, anainama tena kabisa. Anajua goalkeeper.
Sawa.
Lakini kama usemi hivyo, unataka tu beki aamini wewe upo, hawezi kufanya hivyo.
Ndio.